KTV, kama jinsi ambavyo ulivyoweza kujionea hali inavyoendelea leo katika siku ya pili ya tamasha hili la Zanzibar Beach and Water Sports hapa katika bichi hii ya Mfumbwi maeneo ya Jambiani. Na hapa tuko katika eneo ambalo kuna vyakula mbalimbali vinakuwa vinauzwa hapa pamoja na vinywaji, na pembeni yangu hapa nipo na kaka ambaye nilipofika alinikaribisha na nyama ya kuku pamoja na salad ambayo imechanganywa vitu tofauti tofauti. Kaka, mambo?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Othman Haji Ali.
Unaitwa Othman Haji Ali.
Yes.
Mara ngapi kushiriki kwenye hili tamasha?
Hii ni my first time, ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika hili tamasha.
Na uko hapa kwa ajili ya kupika chakula gani?
Hapa leo tumekuja kumeletea jamaa hapa, tumekuja katika chef competition. Kwa bahati nzuri timu yangu au hoteli yangu haijashiriki vizuri, lakini nashukuru kwa tumepata mwamko kidogo kwa hichi kitu, sababu hichi kitu kilikuja kwa hafla moja kwetu sisi. Na chingine pia tumeandaa vitu vingi sana kwa kusema kweli. Tumeandaa vitu vingi sana kama na especially kwa siku ya leo kwa upande wetu sisi ni kutambulisha kwamba mwani ni chakula pia. Isio kwa tunakaa tunauza mbali ya watu, lakini mwani pia ni chakula. Kwa upande wetu sisi tumeandaa kuna pale kuna kama ni dessert ambayo tuna dessert kama seaweed panna cotta. Hii ni mchanganyiko wa maziwa pamoja na seaweed. Licha kuwa hivi iko nzito, lakini huu mwani ndio sababisha hii iwe nzito. Kwa hivyo mwani ni kama ni thickening agent ambayo inaweza kukatanisha chakula.
Na hii ni nini?
Tunayo hii ni kama ni majani tu ambayo ni kama ni garnishes ambayo tunaweka just ipendeze kama mwenyewe unavyoiona inavyopendeza. Halafu tunao nyingine hapa ni muffin. Hizi ni cake ambayo pia imechanganywa na seaweed kama tunavyoiona ndani yake. Unaweza kula. Na seaweed ambayo ni mwani pia ndani yake, na urojo wa mwani, puree ya mwani imechanganywa na keki ya kawaida ya nyumbani.
Haya, mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ambavyo umeweza kujionea kuhusiana na maelezo kuhusiana na chakula hiki cha mwani kwamba tunatakiwa pia tunakula chakula hiki cha mwani, na kama ambavyo unaona mimi nimekula keki, kiukweli ni tamu. Lakini pia nibahatika nimekula nyama ya kuku ambayo imechomwa, nikatumia na saladi hii hapa ya mwani.
Mimi naitwa Rajab, nafanyia katika Zanzibar Seaweed Cluster Initiative au Kongano Bunifu la Mwani. Sisi kazi yetu kubwa ni kuwaelimisha wakulima juu ya usarifu wa mwani, kwa sababu mwani ulikuwa unalimwa hapa Zanzibar tokea zamani, lakini kibiashara zaidi katika mwaka wa 1989 ulianza kulimwa kibiashara. Sasa kufikia mwaka 2006 tukaanzisha hili kongano linaloitwa Zanzibar Seaweed Cluster Initiative kwa ajili ya, tuliona matatizo, ndio maana tukaanzisha. Tulikuta kwamba bei ya mwani iko chini, la kwanza. La pili, watu hawatumii mwani. Kule kwa wenzetu nchi za mashariki ya mbali, mfano Indonesia, China huko Japani, Philippines, mwani wanakula, ni chakula, ni very healthy, unatia afya vizuri.
So you have all the flavor of Zanzibar spice plus the seaweed. You know, seaweed is rich of a lot of proteins, a lot of vitamins, calcium, potassium. And then Zanzibar has very good seaweed, basically. One of the best one is a green seaweed, which is growing in clear water. And if you ask the chefs in the world, they are looking for green fresh seaweed, which is in Zanzibar.
Mtazamaji, kwa kweli hakika ni fahari yetu kama jinsi ambavyo mwenyewe unavyoweza kuona, na hayo ndo matumizi ya mwani. Umeweza kusikia vile vile faida ambazo anazipata mtu ambaye anakula mwani. Sina budi na mimi nikaonja kidogo mwani, angalau kidogo niweze kupata zile faida ambazo zilizotajwa zinapatikana kwenye huu mwani. Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ambavyo tulivyokufahamisha katika tamasha hili pia kulifanyika mashindano ya mapishi mbalimbali au mashindano ya kuweza kupika vyakula vya aina mbalimbali. Bado tuko katika eneo hili ambako pia vyakula mbalimbali ndio vilikuwa vinapatikana, na hapa kwa bahati nzuri nimekutana na dada Trivania ambaye yeye ndio mshindi wa kwanza katika siku hii ya pili ya tamasha hili katika mashindano haya ya kupika. Mambo Trivania, siri ya ushindi ni nini kwanza?
Poa. Kujua tu kupika marogo.
Una muda gani toka umeanza kufanya hii kazi?
Na miaka 3.
Una miaka 5?
3.
Una miaka 3.
Yeah.
Aha, kwa hiyo siri ya mafanikio umesema ni nini?
Marogo.
Marogo.
Yeah.
Umeshinda kwa kupika aina gani ya chakula?
Kwanza kwa kupika red snapper ceviche ilikuwa ni kama starter. Alafu ya pili nimepika grilled chicken.
Na grilled vegetables.
Haya, mtazamaji, lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mshindi wa pili ambaye anaitwa Ramadhani Salum, kwa sababu tayari tumeshamuona mshindi wa kwanza Trevania. Kwa hiyo hapa niko na Ramadhani Salum, naye ataelezea mashindano yalikuwaje. Ramadhani, mambo vipi?
Mambo safi tu dadangu.
Una nini umekifurahia kwenye hii tamasha?
Nimefurahia, nimeona kutana, nimepata changamoto nyingi sana. Nimepata changamoto nyingi sana kutana na mashefu wenzangu, tutajua nini tunafanya. Na la pili nikaona kama kidogo nimepanda kiwango kidogo, kupata nafasi nzuri kama ile.
Unafikiri kwa nini umeshinda nafasi ya pili?
Nimeshinda nafasi ya pili kwa nahisi nimefanya vizuri. Nimetengeza kitu kizuri, majaji wamependa, ikanipelekea kupata nafasi ya pili.
Na wewe ulipika nini?
Mimi mwanzo nimetengeneza samaki ni grilled ilikuwa, na katika second ya pili nilifanya fried chicken, ndio iliyosababisha mpaka nikafikia kupata nafasi ya pili.
Haya, mtazamaji, huyu alikuwa ni kaka Ramadhani ambaye yeye ndo mshindi wa pili katika mashindano haya ya upishi kwenye tamasha hili la Zanzibar Beach and Water Sport Festival ambalo leo ni siku ya pili na tamati yake ni siku ya kesho. Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kama jinsi ambavyo ulivyopata nafasi ya kuweza kujionea mambo mbalimbali ambayo yaliweza kufanyika katika siku hii ya pili ya tamasha hili la Zanzibar Beach and Water Sports Festival. Wenyewe wamelipa jina hilo katika eneo hili la Mfumbwi Beach hapa katika maeneo ya Jambiani. Ama hakika ni fahari yetu. Kwa leo safari yetu ya Jambiani imeishia hapa.